Ni kama vile Diamond Platnumz ameweza kuzimwa na Rayvanny Chui. Ni mara baada ya Chati Tanzania kuweza kutoa zile takwimu zinazoonyesha msanii amekuwa na idadi ya watizamaji wangapi kupitia mwezi April kwenye mtandao wa YouTube. Sasa nikufahamishe kwamba Rayvanny ameweza kumpita Diamond Platnumz kwa jumla ya views milioni 5, ambapo Diamond yeye ana watazamaji milioni 35 kwenye mwezi April, lakini Rayvanny ameongoza, yeye ana jumla ya watazamaji milioni 40. Nikufahamishe kwamba msanii anaweza akawa na jumla ya idadi kubwa zaidi ya subscribers, lakini views wakawa chache. Ni kwa nini? Nikufahamishe kwamba msanii anaweza akawa na subscribers ambao wamesubscribe channel yake wengi zaidi, lakini kwa mwezi huo ikawa tofauti, anaweza akawa na jumla ya watazamaji wachache kutokana na kazi ambayo ameitoa. Sasa ukifananisha na wasanii wengine kwenye hizo top 10 hapo ambazo unaziona, kuna Harmonize, lakini pia kuna Zuchu, lakini pia kuna Jaymelody. Hawa wote ni hitmakers ambao kwa mwezi wa tatu pamoja na mwezi wa nne ni mwezi ambao wameongoza zaidi kwa kuwa na watazamaji. Hivyo kwa Diamond Platnumz haijawa kawaida, kwani ni muda sasa tangu nyota huyo aweze kutoa kibao mara baada ya kuachia Yatapita pamoja na Zuena. Sasa hizo zilikuwa ni chati za juu kabisa. Nikupeleke kwenye chati za chini ambazo yupo Mbosso, lakini pia yupo Alikiba, yupo Rose Muhando, lakini pia yupo Marioo pamoja na Mavokali. Hawa ni top 10 ambao wameongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya watazamaji kupitia mtandao wa YouTube. Sasa nikukumbushe kugusa button nyekundu ambayo ipo chini ya video yako, kisha like, lakini pia comment kwenye comment section. Jina langu naitwa Camilo Junior. Hii ni Mjengoni Kwetu, yetu sote.